Hello, salamu alaikum. Leo ninawaletea mapishi ya chapati, chapati laini sana, chapati nzuri ambayo hata kila wakati utaitamani kuila. Hapa nina unga wangu, hapa nina mafuta, hii ni chumvi, hii ni sukari na haya ni maji. Utauliza kwa nini natumia sukari na chumvi. Nadhani wengi sasa hivi tumeshajanjaruka, tunaelewa sasa. Chumvi na sukari ukichanganya inaleta unyevunyevu, kwa hiyo inasababisha chapati isiwe ngumu, chapati inakuwa laini kwa muda wote. Sawa? Kwa hiyo hapa ninaenda kuichanganya vitu vyangu, nikimaliza, samahani, ndani nimeshatia maziwa, nilisahau kuchukua kabla ya kutia maziwa. Nimeshatia maziwa ya poda. Unaweza ukatumia maziwa ya poda, wewe tu mwenyewe mapenzi yako, unapenda maziwa gani? Mimi natumia maziwa ya poda ya Nido. Nikimaliza hapa naenda kuchanganya mafuta, sukari na chumvi, nachanganya unga wangu, zeni nitawaonyesha kipengele kitakapofikia, unga utakapofikia, na bakuli nitakalochanganyia si hilo, basi nitaendeleza, nitachanganya kwenye bakuli nyingine kwa sababu hilo ni dogo. Na baada ya kuchanganya unga wangu ndo kama huu hapa mnavyouona. Unga ni mzuri ambao ukiushika wenyewe unajiachia, uko sawa kabisa. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata ni kwenda kukata madonge ili niweze kukunja. Zeni nitaacha kwa muda fulani ndipo nitakuja kuchoma. Msiache kushare, kulike na kusubscribe katika channel yangu. Karibuni sana. Majina yangu napatikana kwa jina la Rehema Shabani Ameen. Msiogope ikitaja Amen. Wote tunamwabudu Mungu mmoja. Haleluya. Karibuni sana. Okay, basi subiri, ninaelekea katika upande wa kukata madonge. Zeni, yani uko laini, ukiushika tu wenyewe unaongea. Kwa hiyo msiogope kupika chapati, mapishi ni mazuri. Msiogope kukaa jikoni wanawake. Kwa watoto wa kiume sasa hivi pia mnaingia mahotelini. Na baada ya kukata madonge yangu ni kama yanavyoonekana. Hapo ninayafunika huku nikiwa ninakunja. Then nitakuja kumeonyesha kinachoendelea tena. Nikishakunja nitakuja kumeonyesha nimekunja mkunjo gani. Sikunji mkunjo wa chapati ya duara, hapana, huwa napenda kutumia chapati ya pembe nne. Na baada ya kukunja matonge yangu ya chapati, hatua iliyofuata ni kukunja, na hapa nimezikunja chapati zangu kama nilivyomiambia kwamba sitokunja msokoto wa duara, nitakunja msokoto wa pembe nne. Kwa hiyo hapo nimezikunja, nitazikava mpaka muda wa kuja kuchoma. Nitamionyesha hatua kwa hatua. Msisahau kushare, kulike na kusubscribe.